This is Prophet Victor Kanyari. Has arrived at Kenyatta National Hospital Farewell Home up Nairobi area. So we'll just be waiting to see what will be happening. We understand the body of the late Betty Bayo will be transferred from this place to Kenyatta Borough Funeral Home pale Lost.
Kuna mtu analeta mabarua hapa. Ashindwe ingia hapo.
100.
Mtu akona gari kama hii utasema nini na watu wataenda?
Kwĩra
Ioneki.
Watu waanze kusema
Kuna vision.
Ndio maana unaona huyu mtu amechaguliwa hapo.
Hivi yako mara ngapi?
Hizi ni kamera tatu.
Na bado wataenda tena.
Ataenda sababu najua angalia mambo ya wewe ni nani? Ni watu yake, nimeomba gari yeye ni
Unajua mwenye hiyo familia hata sio ina shida. Wenye wameona hiyo gari ikipotea. Unajua mtu amesaidia huyu mtu amedhani
Na imewekwa mpaka mafuta kila kitu.
kila kitu full. Unaona Nyamira dereva amelipwa yote.
Na dereva na bado wenye wako ndani ya hiyo gari wameambiwa na hii barabara tutaendelea.
Lunch.
Inakuanga very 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 different sana. Na unajua kupea mtu hii gari ni tofauti sana na kuchukua 50,000 na kupea utafute gari. Hiyo 50,000 will never speak loud like vile umeambia
Ni kama kupeana. No. Ni kama kupeana gari ya mtu.
ni kama kupeana gari.
Kupeana
Inakuwa na more weight.
Mwili iko inamaliziwa, then oh, hata ndio hao wamefika. So familia wanaweza tangulia.
Chama, rekia, sasa.
Kuna yote alikuwa anataka kuona. Mnakuja kuona, harakisha.
Oh, sawa.
D Jax, hi.
Hatufai kuinuinua sana kamera, so mnatosheka na venye mnaona, sawa? Mnatosheka na vile mnaona. Huwezi inuainua kamera na sisi si peke yetu, kuna wengine wanaenda kuzikana, so wasifikirie tunawachukua, so mta understand, si ndio? Tunamtoa huku KNH, tunampeleka KU referral. Watoi wako sawa, kila mtu tu wako sawa, ni kujipea tu nguvu na comfort mingi. Philip Sifuna, tafadhali hatuwezi focus na mahali pamoja baba. Tosheka na kile unaona. Hata kwenye hearse iko tushatoka huko. So hearse iko mbali sana, maana tuwezi sahi chukua hiyo video. So unaelewa? Hapa ni KNH, hapa farewell, mwili na inawekwa kwa hiyo gari hearse ya kubeba and then tupeleke KU referral. I hope mmeelewa. Betty ameenda tu hivyo, imagine. But ukimwangalia ako sawa hata uso. Yeah. Yeah, anajua watoto wake wako sawa. Watoto wake akiwa na Prophet Kanyari wako sawa. Kwa hivyo pia nyinyi ni kuombea tu familia na pia hawa watoto na pia kuombea pia Prophet, ndio at least hata akuwe ako na nguvu. Hata Prophet akuwe ako na nguvu, si ndio? Sami hatuja leo ndio sasa kila kitu inadiskasiwa. Kwenye tunaenda ndio tutakuwa na meeting, kila kitu diskasiwe, watu watakuwa wanaenda wapi maombi, atazikwa wapi, atazikwa lini. Kwa hivyo ni leo, kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Hizo mambo zote tutawa brief. Yeah. Hapana, lazima Sifuna ni move move. Unajua ukisimama mahali pamoja, unajua hata naongea ni kama ninaongea na simu. Juu sasa nikisimama mahali pamoja itakaa ni kama na warecord, na pia kuna hiyo si vizuri kuchukua. Unajua sisi peke yetu tuko huku, kuna wengine wako na mwili yao wanaenda kuzika. So I hope una understand, eh? Yeah, it is not easy, especially to the children, guys, eh? Yeah, it's not easy. Yeah, but everything happens with a reason, and lucky that they have their dad. Their biological dad is Prophet Kanyari. It's one thing that God amewakumbuka nayo. Yeah, but the gap is big, especially the children, how they have bonded. Walikuwa wamebond na wazazi na mama yao. But now they have their dad. God will comfort them, yeah? And at least God will make, yeah.
Haya, wale tulikuwa tumekuja sababu ya Betty, tusonge hapa tafadhali.
Tukaribia hapa sasa, gari imetoka.
Tuombe, tuko tayari kuondoka.
Ndio tuombe, tuondoke pamoja. Karibia, tukaribie.
Oh, surely you're not understanding the language. Kwani which language are you? Betty has gone and
Bwana asifiwe. Ya,
Sasa ni kuondoka, tuko tayari kuondoka.
Ndio gari yenye imebeba mwili ya Betty, ndio ile.
So sasa ni kuomba tu, tutaomba na tukishaomba ni kutoka na kuelekea pale Rufaro.
Mnaona hiyo ambulance, hiyo ambulance ndio imebeba nini mwili ya Betty guys, anaenda referral oye.
Kwa hivyo wale ambao tutaweza kukua pale ni vizuri, na ninajua kuna watu wengine wametungoja upande ule, na kila kitu kitaenda ya Bwana, si ndio?
But we thank God, kulingana na vile nimemuona the woman ameenda akiwa so strong. Yeah.
Si tuamini Bwana tuombe.
Yes,
Acheni tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo twakushukuru, twakupa sifa na utukufu. Asante Bwana kwa sababu umetusaidia kufanya hiyo kazi mpaka mahali penye imefika, na sasa ni kuondoka, tunaondoka tukielekea kule Rufaro. Tunaomba Bwana utuongoze, tupe safari njema, na zaidi ya yote Bwana, tunazidi kuombea familia, uzidi kuwafariji na marafiki, na hata Bwana zote ututie nguvu. Tunakataa kila roho ya delay barabarani. Tunaomba mwongozo wako na usaidizi wako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. So tutaingia kwenye magari zetu, alafu ndio
Tutaongozwa na gari moja itakuwa mbele, then tufuatwe na gari ya mwili, then
Simuingie kwa magari haya.